Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Mwaka 2020 XXL, jarida hili la kiburudani kwa nchini Marekani liliachia list ya top 10 ya wasanii upande wa rappers ambao wana idadi kubwa sana ya wafuasi upande wa Instagram, and Nicki Minaj akashika nafasi ya kwanza kwa kuwa na wafuasi milioni 123 kupitia Instagram, na nafasi ya pili ikishikiliwa na rapper Cardi B ambaye yeye kwa mwaka huo alikuwa na wafuasi milioni 77.2, na nafasi ya tatu alikuwa ni Drake ambaye kwenye IG yake, yani kwenye ukurasa wake, alikuwa na wafuasi milioni 72.3. Na mwaka huu 2022 sasa rapper Nicki Minaj anaweka historia nyingine kwa kuwa rapper pekee wa kike kwa nchini Marekani ama ulimwenguni upande wa Instagram kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi baada ya kufikisha jumla ya wafuasi milioni 200. So bado amezidi kuishikilia nafasi hiyo ya kwanza kwa idadi kubwa ya wafuasi milioni 200, na nafasi ya pili ni Cardi B ambaye yeye ana wafuasi milioni 139 and Drake ana wafuasi milioni 117 na ameishika nafasi ya tatu. Hii ni upande wa rappers. Tukirudi upande wa Afrika, ilikuwa inafahamika na bado ipo hivyo, Davido anashika nafasi ya kwanza kwa wasanii wenye wafuasi wengi kwenye kurasa zao za Instagram, ambapo yeye mpaka sasa ana wafuasi milioni 24.7, na nafasi ya pili inashikiliwa na Yemi Alade ambaye ana wafuasi milioni 17. Tiwa Savage anashika nafasi ya tatu kwa kuwa na idadi ya wafuasi milioni 15.3, na Wizkid L anashika nafasi ya nne kwa kuwa na idadi ya wafuasi milioni 15. Nafasi ya tano ni Diamond Platnumz ambaye ana wafuasi milioni 14.9. Sasa kitu kingine ambacho ni kikubwa kwa msanii Davido, ukiachana kuongoza upande wa IG kwa hapa Afrika kwa wasanii, upande wa Twitter pia, mara mwisho nilikupatia story kuhusiana na yeye kwamba alifikisha idadi ya wafuasi milioni 10 upande wa Twitter na kuendelea kuwakimbiza wasanii wote kwa hapa Afrika, licha kuwa yeye alikuwa anakimbizwa na mastaa wa Afrika, hasa mwanamichezo Mo Salah ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa na wafuasi takriban milioni 15 upande wa Twitter, lakini kwa sasa Davido amezidi tena kuikimbiza ni rekodi yake mwenyewe baada ya kufikisha idadi ya wafuasi milioni 12 upande wa Twitter na kuendelea kushika nafasi hiyo ya kwanza kwa kuwa msanii pekee kwa hapa Afrika ambaye ana idadi kubwa sana katika mtandao huo wa Twitter, huku Mo Salah upande wa michezo ama kwa mastaa kiujumla kwa hapa Afrika akishika nafasi ya kwanza kwa kuwa na idadi ya wafuasi milioni 17.1 upande wa Twitter. So ukiwa rank, yani kwa mastaa wote kwa pamoja, hapa Mo Salah anashika nafasi ya kwanza kwa upande wa Afrika and Davido anashika nafasi ya pili, lakini upande wa wasanii kwa hapa Afrika Davido anaishikilia nafasi ya kwanza upande wa Twitter, lakini pia anaishikilia nafasi ya kwanza upande wa Instagram. Hii hapa ni SNS Manager.